Jambo la mwisho, umesema jeshi la polisi halina nia ovu, kwamba wanadai hawana nia ovu. Usitegemee kwamba waseme wana nia ovu, lazima watasema hawana nia ovu. Lakini wewe na mimi na mwingine na Mtanzania aliyeko kule nyumbani, nani ajui kwamba jeshi la polisi chini ya Sirro lina nia ovu na linafanya kazi ya CCM? Unajua tunachukulia mambo kiurahisi sana. Ukisoma hukumu ya Mdude Nyangali, na ili nitumie nafasi hii kuwaambia wanachama wetu wote, kwa sababu kila mwanachama wanayemkamata, awe mwenyekiti wa tawi, awe mwanachama wa kawaida, awe nini, wanakimbia kwenda kumsachi nyumbani kwake. Kuna circumstance maalum za kwenda kusachi watu majumbani. Kila mwanachadema wanaenda kumsachi, wanaenda wanachukua t-shirt za chama, wanachukua vitabu vya chama. Mimi kwangu walichukua hadi t-shirt ya katiba mpya nyumbani kwangu. Hawa watu wanapokuja majumbani kwenu, tuna taarifa za uhakika kutoka ndani ya jeshi la polisi. Muwe makini wasije wakawekea vitu vibaya kwenye nyumba zenu, kwa sababu wanakuja labda sita, wewe wanakuwa na wewe wanne, wanaingia na wewe labda kwenda chumbani au kwenda kwenye vyumba vingine, watatu wanne wanabaki labda sebuleni, wengine wako nje ya nyumba, wanaweza kuchimbia kitu nje ya nyumba, madawa ya kulevya au wakaweka bunduki, wakaweka chochote. Alafu baadaye ukirudi wanasema fukua hapa, tumekuta bunduki. Kwa sababu wamefanya hivyo kwa Mdude Nyangali, wamemwekea madawa ya kulevya, na hukumu iliyotolewa na Mahakama Kuu kanda ya Mbeya imezungumza hivyo kwamba Mdude Nyangali aliwekewa madawa ya kulevya nyumbani kwake na jeshi la polisi. Tuhuma moja kama hiyo ilipaswa waziri wa mambo ya ndani ajiuzuru kwenye nchi ambayo watu wanawajibika. Ilipaswa IGP ajiuzuru, RPC wa Mbeya, si nani yule nani Matei aliyekuwa anasema wamekamata mtu ana madawa ya kulevya, anasema na gramu na nini, alipaswa na yeye awe amejiuzuru.
Matei.
Hiyo ni nia ovu. Nia ovu ni nini? Ni kuja kututeka usiku wa manane, mmevaa nguo za kiraia, mna bunduki. Sheria hairuhusu mtu kushika bunduki akiwa amevaa nguo za kiraia. Mmefunga nyuso zenu, mmevaa socks kichwani. Katika hali ya kawaida, kwa hali kama ile, kama umejihami vizuri, tungeanza kushambuliana, kwa sababu tayari ungeona mimi nimevamiwa na majambazi hapa. Mpaka watu kuja kujitambulisha ingekuwa mmeshaumizana, lakini still hawakujitambulisha. Nia ovu ni nini? Nia ovu ni kutukamata, unamfunga mwenyekiti wa vijana wa Chadema kitambaa machoni, huku umemfunga pingu, unamfunga Dr. Rwaitama kitambaa machoni, unamsafirisha all the way kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam akiwa amefungwa kitambaa machoni. Haya mambo ndugu zangu yalifanywa na makaburu dhidi ya watu weusi wa Afrika Kusini. Stephen Bantu Biko, mpigania uhuru wa Afrika Kusini, mwaka 77 alisafirishwa mpaka Pretoria akiwa amefungwa hivyo, amevuliwa nguo zote na kilomita zaidi 1190 akakutwa amekufa nje ya hospitali Pretoria. Na ukiangalia umbali wa kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam is almost the same, ni kilomita 1200. Unaposafirisha mtu kilomita 1200 umemfunga kwenye nchi ambayo tunasema ina uhuru. Unapokiuka sheria za ukamataji, unapokiuka katibu mkuu, naibu katibu mkuu amezungumza hapa, unapozuia watu kwenda kwenye mahakama kwenye nchi nyingine ambazo hata Kenya hapa tu jirani yetu hapa, kesi ambayo ina mvuto mkubwa kama ya mwenyekiti, mtu ambaye anaongoza chama kikuu cha upinzani, ingekuwa live televised, ilitakiwa nyie wakina Ayo, wakina Dampya, TV zote, Azam wanakaa pale mahakamani. Na mimi nawahakikishieni kama hii kesi ingekuwa inarushwa live, Watanzania wangekuwa wanafuatilia, kwa sababu hii kesi wanataka kujua nini kinachoendelea. Lakini wanazuia mpaka watu kwenda mahakamani tu kushuhudia, waliopo hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwa kumalizia kuwataka wanachama wetu, kwanza ni washukuru kwa jinsi ambavyo wameonyesha resilience, wamepuuza vitisho vya kina Sirro, kwa sababu ungetegemea John ndani ya siku moja amezungumza mkuu wa jeshi la polisi akasema watu watavunjwa miguu, watauawa wakienda Kisutu. Amezungumza RPC wa kanda maalum Si nani kamanda wa kanda maalum, amezungumza Ramadhani Kingai si wa Kinondoni, amezungumza watu zaidi ya 10, lakini bado watu wetu wamepuuza vitisho hivyo wakaenda pale. Ni jambo la kujipongeza sana, hatuwezi kusema ni jambo dogo. Kwa nawataka wanachama wetu kwa nchi nzima waendelee na maandalizi kila siku mwenyekiti atakapoenda mahakamani, huko kwenye mawilaya, wanaoomba waombe, wanaoandamana waandamane. Usipoweza hata nyumbani kwako, piga picha, jirekodi ukiwa na bango. Tunataka katiba mpya na tunataka mwenyekiti aachiwe. Hii nchi ni ya kwetu sote na sisi nia yetu ni kupata nchi nzuri ambayo kila mtu ataifurahia. CCM atafurahi na sisi tutafurahi na asiye na chama atafurahi kuishi kwenye nchi hii. Asanteni sana, nafikiri nimejibu yote. Mungu awabariki.